Waziri anakadua, anapewa ndege aende aingie mkataba nje, mlikuwa mnapiga kelele nyinyi. Mnasema kwamba huyu Zitto muongo, Zitto huyu hafai, Zitto ametumwa, Zitto akafukuzwa hapa. Wakati hao wanatokea, huyu rais wetu alikuwa pale amekaa. Wakati Mnyika anaongea maneno kwamba nchi hii inaibiwa, nchi hii inafilisiwa, mlikuwa mnapiga makofi ninyi. Akili ndogo hii inapiga makofi. Akili kubwa kina Msigwa, akili kubwa ya kina Zitto, akili kubwa kina Mnyika, wakati nasema haya maneno walikuwa na ubaya.
Mheshimiwa Lijualikali, kwa hakika kabisa najua kuna ujumbe unataka kufikisha, na kwa mfano unaotoa ni mfano unaodhalilisha wabunge wengine, kutufanya sisi wengine wote akili ndogo na hao unawataja akili kubwa, na hujaleta vyeti vyetu vya form 4 vya hao na sisi uone kwa mamandali chako kule kama kweli wana akili kubwa kuliko sisi. Nadhani ungetafuta lugha fulani ya kufikisha ujumbe wako, bado ujumbe wako una maana.
Mimi ninachokisema ni kwamba wakati haya yanasemwa, wakati kina Lissu wanasema, wakati kina Zitto wanasema, wakati kina Mnyika wanasema, mlikuwa mnawazomea, mnasema hawafai. Sasa
Mheshimiwa Lijualikali, tuelewane hivi, kiti kikishakupa mwongozo unapaswa kuzingatia. Bunge hili wakati wa kipindi cha bajeti kama hiki, miaka yote 2000, 2002, 2000, ile miaka yote ile hakuna bajeti ilikuwa inapita kwa ugumu kama bajeti ya nishati na madini. Hii yote ni mashahidi. Bunge hili halijawahi kama bunge kuunga mkono ufisadi. Tusipotoshe, tusifanye kama jambo hili la fulani na fulani na fulani. Wabunge huo wanachangia namna mbalimbali. Kuna wanachangia kwa maandishi, wewe unajua waliandika nini wote. Kuna wanachangia kwenye kamati, lakini humo wakupata nafasi. Kwa hiyo tusidharauliane. Kuna kamtindo alianza huyu mbunge wa Arumeru, nani sijui, Nassari, fulani ana akili, wengine hawana akili, akili ndogo, sijui akili hivi. Huwa mnakosa hoja huko za majimboni eh? Na niwahakikishie kwa ubunge wa mwaka jana ambao wewe umeingia mwaka jana peke yake 70% haikurudi hapa. Sasa wewe hotubia wako wapi? Na kama hawa wasingekosea wewe ungekuja. Walikosea wakaadhibiwa huko, wameisha. Leo wewe tumia nafasi ya leo, hali ilivyo, unashauri nini?